Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la tatu au faida ya tatu, wakati unapomsalia Mtume unaipata ni wakati ukiwa na hamu, hamu zako zote zinaondoshwa na matatizo yako yote yanaondoshwa kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupata ithbati kwa hadithi ya Ka'b alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni ukthiru salata alaika fakam aj'alu laka min salati, mimi nakusalia sana, ikiwa sasa nikujalie kiwango gani cha swala? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mashita, qala qultu arrubu, nitakufanyia robo ya dua yangu ambayo kwamba nayoiomba ni kuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akamwambia mashita fa in zita fa huwa khairu lak, akamwambia anisfu, kisha akamwambia thuluthani yote. Bwana Mtume akamwambia fa in zita fa huwa khairu lak. Mwisho akamwambia swala yangu yote au dua yangu yote nitakuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa na dua anaisoma na dua ile alikuwa ataka kuweka ndani yake swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume wakati ule alipoambiwa na Kaab akamwambia katika majibu ya kutuonyesha kwamba utaondoshewa hamu, idhan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhanbuka, wakati utakaponiswalia katika dua yako yote au umri wako wote, basi ni kwamba hamu yako itaondoshwa, matatizo yako yataondoshwa, utakuwa ni mtu ambaye kwamba huna dhiki katika moyo. Kwa hivyo tufanye ni wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad, tukijua kwamba swala ya Bwana Mtume Muhammad huondosha hamu na ghamu. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum.